Unatambuaje kwamba huyu anayeniombea hajachanganya uganga wa kienyeji na Ukristo? Unatambuaje huyu anayenifundisha hajachanganya uongo na ukweli? Unatambuaje? Chujio hilo ndio shida ilipo kubwa. Chujio hilo ndio shida kubwa ilipo. Na mara nyingi wale waliodanganyika ni ngumu kweli kuwaondoa kwenye udanganyifu, na wale waliopotea njia ni ngumu kweli kuwarejesha kwenye njia. Ni kwa sababu hii ni wale tu ambao wanapata nafasi ya kusoma neno la Mungu, kufunga na kuomba, wanaweza kwa hakika kutambua kwa hakika tu kwamba hiki tunachokisikia sicho, hiki tunachokiona sicho, hiki tunachoambiwa tumepotezwa. Wengi kwa kukosa sasa mpenyo huo, tunajikuta tunafuata maelekezo ya waliopotea njia na mafundisho yaliyopotea njia, na mwisho wake ni maangamizi makubwa. Katika siku za karibuni kumetokea mwangwi mkubwa hiki anachokisema Paulo anapomwagiza Timotheo. Roho anena wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo. Wimbi la kukosa ajira halikuanza leo, na Mungu atunusuru tu. Huyu aliyevuviwa akatengeneza kitu kinachoitwa hela, huyu ametutia wazimu, huyu ametutia kwenye shimo baya. Huyu aliyetengeneza na kuweka mfumo kwamba fedha pekee ndio inatengeneza thamani ya mtu mbele ya wengine, na hata vyeo vinatengenezwa kwa thamani ya fedha, huyu ametuingiza pabaya sana. Na Mungu atusaidie tu tuweze kutoka salama katika mtego huo mbaya. Katika siku hizi ambazo watu nafasi ya kupata kipato ni ndogo, makimbilio ni kwenye imani. Makimbilio ni kwenye imani. Na kwa bahati mbaya sana katika Afrika, watu wa jamii ya Kiafrika kwa asili ni watu wa imani. Kwa asili ni watu wa imani. Wakati mwingine unaweza ukawadharau wale wakina mama wanaowafunga watoto kamba nyeusi kwa mikono. Wale wanaonyesha jambo katika imani, hawalijui, lakini kuna hofu fulani imetanda. Wakati mwingine unakuta njia panda humo, unakuta watu wamemwaga mabaki ya makapi ya karanga, mabaki ya mayai, wakati mwingine ya nazi. Kuna kitu wanasema watu hawa kilichopunguka mahali fulani. Wakati mwingine unakuta watu amekaa mahali anachanjwa chale, anapakwa dawa ngumu kabisa huku anaugumia. Mtu yule anasema jambo fulani la kiimani. Waafrika kwa asili ni watu wa imani. Na kwa kuwa ni watu wa imani na kwa kukosa sasa mwelekeo ulio sahihi, wengi ni rahisi kuondolewa katika njia sahihi na kuvutwa pembeni. Kwa kuwa shida kubwa ni kipato, wengi wanaoingia humo kutafuta namna ya kupata kipato. Kwa hiyo njia yoyote inayoweza kumsaidia mtu huyo kupata kipato, akapita katika macho yanayoweza kuvuta, hata akipenyeza fundisho la kishetani kupitia Biblia litapokelewa. Hata likiingizwa fundisho la kishetani kupitia Biblia litapokelewa. Na kwa kuwa wengi wetu huwa hatuna utamaduni wa kusoma na kuthibitisha kile kinachosomwa, mara nyingi huwa tunasikiliza kinachosemwa na kurekodi hicho na kukaa nacho, ama kinachopita kwa haraka na kukikamata. Wengi tunapotea kwa wepesi. Katika siku za karibuni umesikia mara nyingi watu wakisema mimi ni mtume, mimi ni nabii. Si kwamba watu hao hawapo kweli, lakini wapo. Lakini tumesikia mara kadhaa watu pia wakisema mimi ni mwinjilisti, mimi ni askofu, mimi ni mchungaji. Lakini unajihoji tu kwa haraka, mtu huyu anayesema mimi ni nabii kapimwa na nani katika unabii wake? Kathibitishwa na nani katika unabii wake? Mtu huyu anayesimama na kusema mimi ni mtume kapimwa na nani katika utume wake kama kweli ametumwa na Mungu? Kathibitishwa na nani katika utume wake kwamba kweli ametumwa na Mungu? Lakini pia Wanaosema ni wainjilisti wamethibitishwa na kupimwa na nani? Wanaosema ni wachungaji wamethibitishwa na kupimwa na nani? Kwa vigezo vipi kwamba watu hao ni watu sahihi? Na kwa kukosa vipimo hivyo, na kwa kuwa watu wengi wanahangaika kwa sababu ya huo Uafrika ambao ndani yake kuna imani, wengi huvutwa na kuzolewa humo kwa wepesi. Kwa mtu anaposema ni nabii, watu huweza kumuitika kwa haraka, hata kama mtu huyo atabeba dhana iliyojificha watu ambao hawaioni kwa haraka.